Yes, ni ripoti ya IPTV. Mambo vipi? Sasa kuna kampeni ambayo inaendelea ni ya Pray for Kariakoo. Hii ni baada ya jengo jana kuporomoka. Sasa msanii wa Bongo Flava Lavalava amejikuta akipata lawama ni baada ya kujiunga na kampeni hiyo ya Pray for Kariakoo. Sasa yeye ameyatimba baada ya kushare cover ya wimbo wake wa Kariakoo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wimbo huo wenye maudhui ya anasa haukuonekana kabisa kufaa kwa tukio la maafa, ambapo hali hiyo imesababisha mashabiki wengi kumshutumu kwa kitendo hicho. Baadhi ya maoni ya mashabiki yalionyesha kutoridhishwa, wakisema kwamba Lavalava ametumia tukio hilo kama fursa ya kujitangaza. Lavalava ametumia tukio hilo kama fursa ya kujitangaza badala ya kuonesha huruma ya kweli. Wengine pia walikwenda mbali zaidi na kutupia maneno makali, hali ambayo iliyomlazimu kuzima sehemu ya maoni kwenye chapisho lake. Yaani alifunga upande wa comment baada ya kuona vuguvugu na maneno yenye kashifa, maneno yenye fedheha nyingi kwamba hana huruma kulingana na msiba uliotokea, huzuni, yeye ameamua kufanya hivyo hivyo. Hii ni ripoti ya IPTV na mimi naitwa Joseph Mwanawesangu.